Maeneo ya Baringo bado sio shwari. Hii ni baada ya wezi wa mifugo kuvamia kijiji cha Lamaiywe, Baringo Kusini, ambapo mtu mmoja ameuawa na nyumba kadhaa kuchomwa. Hata hivyo, wakazi wa maeneo hayo athirika wametafuta usalama katika shule. Usalama katika mpaka wa Baringo na Elgeyo Marakwet bado unaendelea kudorora kufuatia wizi wa mifugo unaoendelezwa na baadhi ya vijana. Tuweze kupata taarifa hiyo. Usalama katika kaunti ya Baringo bado unatia hofu miongoni mwa wakazi. Hii ni baada ya wahalifu kumuua mtu mmoja kisha kumchoma na kuchoma nyumba kadhaa.
Sasa sisi amepata shida, hata watoto yetu asome kwa hii watu, hata shule yetu nyingi imefungwa kwa hii watu.
Kama ya saa hii nimesikia Matiang'i anastuka, ananiambia, "Gavana, pole, nataka tuma helikopta saa hii." Ni saa ngapi? Naambia ni saa 9. So anataka kutuma sasa, na sasa wanafanya hiyo, ndio nimeambia ashike simu. Aseme inafika saa ngapi, asunguke hapa, angalie manyumba ambayo yameteketezwa na angalie mahali watu wamefurushwa, maana watu wamefurushwa.
Wakazi hawa sasa wanaishi kwa hofu ya risasi na kesho isiyojulikana hatima yake. Aidha, wahalifu hao walivuruga mkutano wa viongozi wa kaunti ya Baringo, mkutano ambao uliitishwa na seneta wa Baringo Gideon Moi, ambaye ameitaka serikali kupitia kwa wizara ya usalama wa ndani kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Tumesikia uchungu kwa yale ambayo yametendeka hapa Lamaiywe, Mochongoi, na tumesema kwamba iko hatua ambayo tunataka serikali ichukue, na sasa tumeeleza Bwana Waziri Matiang'i, na tuko na hakika kwamba yeye atafanya yale ambayo lazima afanye.
Tunataka ile vifaru yenye siko Kuki Kalman siletwe sisaidiana na sisi kufanya operation hapa.
Watupatie NPR Baringo Kusini kwa ajili ya tatizo ambalo tunalo saa hii.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hili wanataka serikali kutuma askari wa akiba katika eneo hili. Hii ni baada ya mtu mmoja kuuawa katika kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet, hususan katika eneo la Kapasirani. Lameck Aungo, Look Up TV, Nairobi.